Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na somo letu la tafsirul Qur'an. Tupo kwenye aya 19 ya Surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Suratul Qital. Tunazungumzia yanayohusu la ilaha illa Allah. Jana tulikuwa na kifungu chetu cha 13 kinachoeleza faida anazopata mtu atakayetimiza viwango vya kutamka la ilaha illa Allah. Faida hizi hapati mtu yoyote isipokuwa mtu ambaye atakayekuwa akatimiza viwango. La ilaha illa Allah inahitaji CV. Angalia CV yako iko kwa kiwango gani. Jana tulizungumza faida ya kwanza mpaka faida ya 12. Leo tunaendelea kuzungumza faida ya 13 kwa sababu tulisema jumla zake zitakuwa faida 24. Faida ya 13 anaipata mtu ambaye kafikisha vigezo vya la ilaha illallah, yanzuru ajaiba ad-dunya, yanzuru ajaiba ad-dunya, yanzuru ajaiba ad-dunya, atakuwa anayaona maajabu ya dunia. Yanzuru ajaiba dunia, atakuwa anayaona maajabu ya dunia. Kwa nini atakuwa anayaona maajabu ya dunia? Ni kwa sababu ya faida za la ilaha illallah, lakini itakuja kujibiwa hiyo na namba 17. Atakuwa anayaona maajabu kwa sababu ya kufaidika na la ilaha illallah, lakini pia itakuja itaelezwa hiyo na namba 17. Faida ya 14 anayepata mtu ambaye ametimiza vigezo vya hiyo la ilaha illallah, yajma'u Allahu qalbahu ma'a Qalbahu ma'a Allah, yajma'u Allahu qalbahu ma'a Allah, Mwenyezi Mungu ataukusanya moyo wa mtu huyo pamoja naye. Mwenyezi Mungu ataukusanya moyo wa mtu ambaye anazo sifa za la ilaha illa Allah pamoja naye. Yajma'u Allahu qalbahu ma'a Allah, ataukusanya Mwenyezi Mungu moyo wa huyo mtu ambaye katimiza vigezo vya la ilaha illa Allah, utakusanywa pamoja na Allah. Na moyo wa mtu ukikusanywa pamoja na Mwenyezi Mungu, huyo mtu anaitwa nani? Anaitwa waliyullah, anakuwa ni walii wa Mungu, anakuwa ni walii. Pia inafanyika nini? Mwenyezi Mungu anasema huyo mtu anakuwa ndio mkono wake, anakuwa ndio jicho lake. Yajma'u Allahu qalbahu ma'a Allah, anaukusanya Mwenyezi Mungu moyo wake pamoja naye. Sasa kutoka karatasi. Faida ya 15, faida ya 15 ya mtu ambaye anafata masharti ya la ilaha illa Allah, anafata nguzo za la ilaha illa Allah, akawa na adabu za la ilaha illa Allah, akawa na sifa za la ilaha illa Allah. Faida ya 15 anayoipata, yuzakillahu, yuzaki lahu, yuzakillahu, yuzakillahu nafsahu, yuzakillahu nafsahu, ataitakasa Mwenyezi Mungu nafsi yake. Yuzakillahu nafsahu, ataitakasa Mwenyezi Mungu nafsi yake, nafsi ya huyo mtu anayedumu na la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu ataitakasa nafsi yake. Nafsi yake haitakuwa nafsi gani? Itakuwa sio nafsi gani? Itakuwa sio nafsi lawama.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Itakuwa sio lawama. Na huyu anaingia katika wale kad aflaha man kad aflaha man zakkaha. Faida ya 16 anayoipata mtu ambaye anastahiki la ilaha illallah. Faida ya 16, kama naenda haraka haraka mtafupisha. Faida ya 16, yatu kwa te, yat rodu, yat rodu kwa te, yat rodu Allahu,
Te rudu kuna wao pale.
hakuna, yatrudu Allahu, yatrudu Allahu anhu, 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 yatrudu Allahu anhu ash-shaytana, ash-shaytana, yatrudu Allahu anhu ash-shaytana. Sijui tafsiri nzuri tuiwekeje hapo, Shekhani, au tafsiri nzuri tafsirije?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuepusha na shetani.
Anamwepusha Mwenyezi Mungu mtu na shetani. Sawa. Msaada Abdalla shauri vipi?
Anamwepusha Mwenyezi Mungu mtu huyo na shetani,
Sia Sheikh.
anamfukuzia. Kila mmoja achukue na tafsiri yake. Wako watu shetani akutana nao, shetani anakimbia. Katika hao waliotajwa moja kwa moja ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Mtume alimbashiria kwamba hupiti kwenye njia ukikutana na shetani, mpaka shetani atabadili njia. Shetani akiwa anakuja kwenye njia hiyo na wewe unapita hapo, shetani anakimbia. Sasa sio hivyo tu, wale watu wa la ilaha illa Allah kikweli, kihaki, kama tulivyoeleza huko nyuma, huwa akikutana na shetani, shetani anakimbia, hana nafasi. Kwa sababu tuliona katika majina ya la ilaha illallah ni hisnullah. Tuliona hiyo ni nini? Ni ngome, ni ngome. La ilaha illallah ni ngome. Kwa hiyo kuna sisi hata useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani wala hata asikii kama umesema. Lakini kuna wengine wakiwaona shetani huyo tafikiria kama mbwa na chatu, na ni kitu kikubwa hivyo, kwa sababu mtu ambaye anakuwa na shetani mara kwa mara, huyo ni afaki athim. Lakini kuna wakati shetani huwa anakasirishwa na watu wenye maasi, huwa hafurahii. Alafu kuna wakati shetani anafurahia watu wema. Huo wakati ambao shetani anafurahia watu wema, na wakati huo anakasirishwa na watu waovu. Kulala. Shetani huwa anafurahi mtu mwema akilala, lakini wakati huo shetani anakasirika mtu mwovu yaani shetani hapendi kabisa usingizi kwa mtu mwovu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Anashindwa kumshurutisha? Si akila mlevi akishalala ana dhambi anafanya hapo. Shetani anakasirika kweli na usingizi wa mlevi. Shetani anakasirika na usingizi wa mzinifu. Anataka mzinifu awe macho tu ili aendelee kupiga ngoma. Ukiulizwa ni kitu gani ambacho shetani anakasirikia na anakifurahia, anausingizi. Vipi? Shetani anafurahi mtu mwema anapokuwa amelala, sababu mtu mwema kila wakati yuko katika nini? Katika dhiki. Akifanya hivi, subhanallah, la ilaha Allahumma salli. Shetani anakasirika, huyu bora alale. Sasa ndio watu wema sasa kwenye kulala, na wao huwa ni mtihani, na wao huwa hawataki kulala. Walifikia watu katika uchamungu wao walikuwa wanalala kiasi cha kuswali raka 4. Yaani uswali raka zako wewe 4 zile.
Sio kama hizi zetu.
Na
Sio kama hizi zetu.
za kwetu hizi raka hizi. Kwa hiyo watu walihifadhi Qur'ani, Mtume akiswalisha watu wakahifadhi kuswalisha Mtume swalla salam. Si tuna haraka sana. Kwanza hata ile Mtume swalla salam anasema shetani huja akamlaghai mmoja wenu katika swala na nini, mpaka akiona mbona huyu unamshindwa, mpaka anamletea kutoa system kama ametoa upepo sehemu za nyuma. Mpaka hivi nimetoa sijatoa, sijatoa. Hilo sasa hata kwa sisi wala hata hiyo hatua hafikii. Baada kabla tukwenda kwenye kuingia msikiti wenyewe kwa yatrudu shaytan, yatrudu Allahu anhu shaytan. Shetani mwenyewe anajua watu mukhlisun. Shetani anaogopa sana. Ndio alimwambia Mwenyezi Mungu, nitawapoteza watu wako ila waja wako au siwezi, au siwezi. Ndio hao watu wa la ilaha. Faida ya 17 ambayo ndio utapata ile ya 10 na ngapi tulisema kule?
13.
Ya 13. Hii ndio inajibu pale. Tamlau Tamlau alqalbu tamlau alqalbu nura nura, tamlau alqalbu nura, yache vile vile nura. Tamlau alqalbu nura, moyo unajaza nuru, sio nuru inaujaza moyo. Moyo unaijaza nuru. Kwa hiyo mtu ambaye moyo wake una nuru huwa anaona sana, huwa anaona kweli kweli. Innama la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub. Lakini Mungu anasema haya macho huwa hayawagi pofu, haya hayawagi pofu, lakini kinachokuwa pofu ni moyo, na ndio upofu mbaya kuliko upofu wote. Yuko mtu mmoja misungu yapo akosi jamaa na mlemavu wa macho na hana anayempeleka msikitini mchana wala usiku wala asubuhi. Au ndio akina nani katika masahaba ni kama nani? Kama nani?
Abdullah bin Umm Maktum.
Na Abdullah bin Ummi Maktum.
Abdullah bin Umm.
Walikuwa wengi, hata Ibn Abbas radhiallahu anhu mwisho wa umri wake alipata athari ya macho ikawa, lakini akawa anasifia. Kuna mashairi alitunga akasifu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye weusi wangu wa jicho kaupeleka kwenye mweupe wa moyo ili nione zaidi kuliko nilikuwa naona. Mcha Mungu. Tamlau alqalbu nura, moyo unaijaza nuru. Unaposema wajhatu wajhia lilladhi fatara, Mungu anafurahi sana, sio kama sisi katika wale fi qulubihim marad. Faida ya 18 anayoipata mtu ambaye amefikisha vigezo vya la ilaha illa Allah. Faida ya 18 anaipata mtu ambaye amefikisha vigezo vya la ilaha illa Allah, yazidu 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 alyaqinu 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 fi qalbihi qalbihi, yazidu alyaqinu fi qalbihi. Yakini tulitaja huko nyuma, tulitaja yakini kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye masharti ya la ilaha illallah, ipo al-yaqin. Yazidu al-yaqinu fi qalbi, inazidi yaqini. Shetani alipata kumwendea mtu mmoja akasema, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi atani hadha. Yule mtu alikuwa ni kipofu, lakini pia akawa ni kiwete. Alikuwa kipofu alafu kiwete. Fikiria hapa inachezaje? Kipofu alafu kiwete, kama yule kipofu mmoja ambaye ukiangalia katika ile Al-Adhkiya, kipofu ambaye alioa mke akawa anamsifia, Laiti ungeniona nilivyokuwa mzuri, wallahi ungenipenda mara mbili ya hivi. Ungeniona nilivyokuwa mzuri mume wangu, ungenipenda zaidi, nipende. Akamwambia, laiti ungelikuwa mzuri kama unavyosema, wallahi wenye kuona singekuacha mpaka ukaolewa na mimi. Dongo ile. Ungelikuwa mzuri kama unavyosema, wallahi wenye kuona singekuacha mpaka unaolewa na mimi. Kasi. Na haya ni maneno si vizuri mwanamke kujisifia kwa mume. Mume ndo anatakiwa amsifie. Mume wangu, kwani unipendi basi? Yaani maana hizi hips uzione. Kupenda mwanamke sio hips. Kupendwa uzuri ni kichocheo cha wewe kuolewa mapema, lakini kinachofuata upendwe na udumu katika ndoa ni tabia. Tabia tu. Tabia ikiwa nzuri, hata kama mwanamke hana huo hana nini, napendeka tu. Fika vizuri, salimia salimia vizuri, kuliko mwanamke mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema msioe wanawake wa aina nane, akawataja manana nana nana. Mwanamke kila siku ni kujipamba tu, tunasema tahadhari. Mwanamke kila siku ni kulaumu tu, tahadhari. Kila siku mwanamke anakufananishia mwanaume mwingine, amewataja shekhe wanane, msioe hao. Na sio una TV kama lakini Ustadh Abdalla. We. Yazidu yaqinu fi qalbihi, mtu ambaye amefikia vigezo vya la ilaha illallah, yakini huwa inazidi. Yakini inazidi kwa sababu gani? Kwa sababu yakini ziko aina ngapi? Akini ziko aina kalla law talamuna ilman latarawna aljahima thumma latarawunaha aina. Alafu kuna yakini moja, alafu Mwenyezi Mungu akuitaja. Tazame kitu. Unataka kila kitu kitajwe kwenye Qur'ani, Sheikh, utakuwa unaishi kwenye usiku kila siku. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil araita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u yatima. Yatima ni mtoto ambaye kafiwa na baba yake, mama yake yupo. Je, kafiwa na baba na mama ataitwa nani? Kafiwa na mama, baba yupo, ataitwa nani? Unategemea mpaka Qur'ani iseme kila kitu? Utazeeka kabla ya umri. Ndio maana kuna kitu kinaitwa isbat, research. Fadhalika alladhi yad'u al-yatima. Yatima ni mtoto kafiwa na baba yake, mama yake yuko hai. Je, mtoto ambaye kafiwa na mama yake, baba yupo, ataitwaje? Unategemea Qur'ani ikwambie. Mtoto kafiwa na baba na mama, kabaki peke yake, unategemea Qur'ani ikwambie? Utachelewa sana. Kwa hiyo kuna kalla talamuna ilma yaqin. Kwa hiyo kuna yaqini ambayo ni ilmu yaqin. Thumma la tarawunaha aina yaqin, alafu kuna haqul yaqin. Sasa kufika hapo kwenye haqul yaqin, shekhe, pagumu, ndo yakini itaenda mpaka itapiga hapo kwenye haqul yaqin. Yule shetani kamfuata wewe, alhamdulillah ya nini wewe? Kiwete, tembea una sheta, una macho ya nini? Alhamdulillah. Ambia namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kaniachia moyo bado unamkumbuka na ulimi wangu bado unafanyaje? Namtaja. Hii tu inatosha. Yakini ya hali ya juu. Ya basi ningesema walimwengu wabaya, nilikuwa na macho nilikuwa walimwengu bana, niombee Mungu bana. Watu wenye yakini, Sheikh, kila kitu kinatoka kwa nani? Ndio maana ikawa katika masharti ya la ilaha illallah alqabul. Kabuli ni nini? Kukubali. Kuna vitu lazima ukubali, lazima ukubali kwamba hiki kisingenikosa lazima kingenipata, Mwenyezi Mungu alishanikadiria. Hichi nisingekipata hiki, Mungu alishasema nikose, nikose. Kwa hiyo usilazimishi. Inakuwaje bana? Shehe, utatoka kwenye msiba. Yaqini.
Tunachoona amezungumza yaqini vizuri sana. Faida ya 19. Faida ya 19 inataka kufanana na faida fulani nitawauliza. Taj'alu an-nafsu mutma'inna. Taj'alu an-nafsu mutma'inna, inakuwa nafsi yake wakati wote ni yenye utulivu. Tajalu nafsu mutmainna, inakuwa nafsi yake kila wakati ni yenye utulivu. Mtu mmoja alipata mke mbaya sana, alioa mke mbaya kweli kweli, mpaka akawa anamshurutisha mume wake kufanya kazi za nyumbani. Fua hapo, kaniletee maji, kalete kuni, fanya hivi. Yule bwana alisubiri kwenye mikasa yote mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa akienda kushinya kuni, anakuja simba. Chafunga mzigo, anatokea simba, anachuchumaa, alafu bwana anachukua mzigo anambebesha simba. Kila mtu anayekuja pale, mke wa fulani bwana, mimi kwangu mbaya, lakini huyu kwani simwachi? Akasema ana hofu bwana, na hofu nikimwacha huyu ataenda kuleta madhara kwa atakayemuoa baada ya bora nikae naye mimi tu, madhara yake yawe kwangu. Dunia ina watu, dunia ina watu. Tajalu nafsu mutmainna. Faida ngapi hiyo? Inafanana na faida ngapi? Faida 15. Hizo ni sifa mbili tofauti. Na Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu alikuwa yeye anapotoa zakatul fitri kuna maneno alikuwa anayasema. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema kwamba kila anayefanya bid'a ataingia motoni, basi watakuwa huyu pia wameshampapasa papasa kwamba ataingia. Alikuwa kila akitoa zakatul fitri anasema kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dasaha. Haya maneno akiyasema kabla hajatoa. Na Mtume sasa hakufundisha wala hakuna sahaba alifundisha. Tazkia nafsi. Kwa hiyo kuna aya ukiisoma kwenye Qur'ani, kuna aya ukisoma kwenye Qur'ani ujue inawagusia watu wa la ilaha. Aya gani? Shika sima aya gani? Gani? Mbona iko aya inaeleza hiyo ya 19? Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ndio watu wa la ilaha. Watu wasema Qur'ani haifai kukimbia kimbia. Irji'i ila rabbiki radiyatan. Pagumu hapo. Pagumu. Mtu mmoja akiweka mkono wake, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i, anauliza hal raja'ti? Mungu anasema rejea, umerejea wewe? Ni yeye mwenyewe. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Hal raja'ti ya nafsi, umesharejea? Sasa kama tunachanganya changanya toa na maasi, tumerejea. Alafu aya katika aya nzito ni hizo, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, alafu fadkhuli fi watu ambao tayari hao ni watu wako. Ndio faida ya 20, Faida ya 20, na hii itakiwa niilete kule kwenye yanayotokea wakati mtu akisema la, itakiwa niilete. Jamani, haya utapata kwenye vitabu vyetu. Nenda kwenye Targhib wa Tarhib, nenda kwenye Misbahu Dhalam, nenda kwenye Tuhfatul Ahwadhi, utakuta hizi faida zipo zimetajwa, sio kwamba nani, zipo. Faida ya 20 ya mtu ambaye kafikisha vigezo vya la ilaha illallah, yahdimu arba'ata alafi. Unaweza ukasema dhamba au dhambi, dhamba au dhambi. Yahdimu arba'ata alafi dhambi au yahdimu arba'ata alafi dhamba, kwa sababu kuna unaweza kuirabia kwa takdimu na taakhir, unaweza kuirabia pia kwa sifa mudhaf nakubali. Anil kabairi, anil alkabairi, anil kabairi, anil kabairi. Yahdimu arba'ata alafi dhambi au yahdimu arba'ata alafi dhamba anil kabairi, inayasagasaga, inayasagasaga arba'ata alafi dhambi. Madhambi mangapi? 4,000. Arba'ata alafi anil kabair, inayasagasaga madhambi 4,000 makubwa, inayasagasaga. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatamka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kwa sharti zake, kwa adabu zake, kwa nguzo zake, kwa sifa zake, la ilaha illallah huwa inasababisha kufutwa madhambi 4,000 katika madhambi makubwa.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Allahumma salli. Ibn Hajar anayetunga kitabu chake amekiita Al-Kabair, ameweka madhambi 70 makubwa, madhambi 70 makubwa, Al-Kabair, madhambi 70, sio saba yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, billah, sina ukubwa dadi, kaweka 70 Al-Kabair. Na ni kweli tunayafanya madhambi makubwa mengi. Kwa la ilaha illallah inasaga inabonda, lakini sio rahisi, kwa sababu lazima ufikie vigezo. Hivi tunapofanyiwa duniani ni mfano wa akhera. Lete CV yako, iko chini ya kiwango pesa. Faida ya 21, hapo ndio kwenye karatasi yetu hiyo, hapo ndio kuna somo la karatasi yetu namba 21. Yantafi'u, yantafi'u wenyewe 21 ndio kwenye karatasi yetu hii. Yantafi'u ahlu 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 alquburi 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 Biqudumihi, biqudumihi, biqu ni qaf, biqudumihi, biqudumihi ilaihim. Subhana. Yantafi'u ahlul quburi, ahlul quburi biqudumihi ilaihim. Kwa sana. Kiswahili chake,
Wananufaika watu makaburi kwa kufikiwa na la ilaha.
Wananufaika watu waliozikwa makaburini kwa kufikiwa na aliyekuwa akizisema hizo la ilaha.
yantafi'u ahlul quburi, wananufaika watu wa makaburini, watu waliokufa, maiti. Yantafi'u, wananufaika ahlul qubur, watu waliomo makaburini, biqudumihi ilaihim, kwa kufika kwa hao watu, kwa kufika kwake kwa hao watu. Kinyume chake
Wanapata hasara watu wabaya.
watu wa kaburini huwa wanakasirishwa na mtu mbaya akifika. Angalia maelezo haya kwenye kitabu Al-Qubur cha Imamu Ibn Abi Dunya. Kitabu Al-Qubur cha Ibn Abi Dunya, watu waovu wanapozikwa pale makaburi, maiti wanakwenda kumlaumu, yaani wewe duniani ulikosa cha kuchukua cha kuja nacho, ndio unatuletea sisi. Kwa hiyo kuna watu wengine huwa wanakasirika kwa watu wengine kuzikwa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda akifa mtu pale Baqi wamwambie, nasema huyo akazikwe pale alipokufa Uthman bin Madhun mjomba wake, alisema asizikwe mtu mbele nyuma, chini juu, mpaka mniambie atakayekufa msije kuzika pale. Kwa hiyo mtu anayelala akifa, maiti huwa wananufaika. Sababu ya kwenda kwenye karatasi haya, ukiyasoma haya unajipima, unaweka hivi daftari lako unasoma, hapa nifiti wapi hapa? Ndivyo walivyokuwa watu wema. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alitembea na daftari akiandika maneno anayoyazungumza siku nzima, alafu usiku anakaa anaangalia, sema hapa, sema hapa, mbona leo nimesema maneno mengi sana. Mtu anaomba toba na sio ya madhambi, kiti sina najali. Kutoka hapo utazungumza Simba, utatoka hapo utaenda kuzungumza Maloli, utatoka hapo utaenda kuzungumza Samia. Watu walijua maneno ni katika hesabu ya mizani, na siku ya Kiyama kabla matendo kupimwa yataanza kupimwa kwanza maneno, kabla matendo yatapimwa maneno, kwa Sababu itapima maneno, itapima matendo, alafu atapimwa mtu mzima. Maneno, matendo yatapimwa, maneno yatapimwa, alafu na mtu pia atachukuliwa na yapimwa. Jambo useme tu mimi na miaka sasa hivi nataka kuhesabu 80. Kila siku ni shahidi, kila siku ikiingia alfajiri tu siku inasema ya ibna adama ana yaumuka jadid faghtanim, inasema viumbe wote wanasikia isipokuwa majini na binadamu tu watu. Pata faida ya leo kwangu wewe, chukua faida wewe. Nikiondoka mimi sirudi kiama, ndio utaonana mimi nitakuwa ni shahidi kiama. Sasa siku 350 kwa mwaka, toa miaka 15 ya kubale, iliyobaki fanya mara 360, utakuwa na mashahidi wangapi? Anko huko si hesabu miaka tu. Faida ya 22, faida ya 22, anutuku anutuku nuni te qaf, anutuku anutuku bishahadataini bishahadataini bishahadataini, anutqu bishahadataini hala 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 almaut. Anutqu bishahadataini hala almauti. Anutqu bishahadataini hala almaut. Ni kufanyaje?
Namwezesha kuweza kutamka.
Atatamka shahada mbili hata kama amtamki. Atamka shahada mbili wakati anataka kufa, lazima ndiyo maneno yake yatakuwa ya mwisho kabisa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Hata kama mtasikia shekhe, lazima. Sasa aliishi nayo hii, aliishi nayo hadithi nzuri inasema man kana akhiru kalami. Sasa huyu maneno yake yote alikuwa ni Allah, hapa mwisho anashindaje? Sisi ngumu kwa sababu sio
صلوا على النبي محمد.
tamkisha la la la, anasema hakuna Mungu, hapana, mpaka leo inatoka. Mtu mmoja ilimtokea hivyo mcha Mungu, usipite hapo mbele, usipite hapo kwake. Tokea mtu mmoja hivyo alikuwa anatamkishwa la ilaha illa Allah, akasema la, tamka la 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 la. Kamuuliza, mbona unashindwa kusema la? Akasema sio ninyi nawakatalia ninyi, hapa shetani alikuwepo hapa. Shetani anamwambia haifai hiyo, usitamke hiyo, haikusaidii hiyo. Ndio nikamwambia shetani hapana. Baadaye atamka la ilaha. Kama yule sahaba ambaye alimfanyia ubaya mama yake, mama yake alikasirika mpaka akafika wakati tunakasema kusanyeni kuni, kusanya kuni hapa, mwiteni mama yako, washa moto, washa moto. Mama, mtoto wako asitamka shahada kwa sababu wewe una kinyongo naye, kwa maana hiyo akifa hapa anaenda motoni. Sasa nataka tumuonjeshe moto wa duniani kabla ya kiyama. Ah, hapana, hapana, namridhia. La ilaha.
Sallu ala nabi.
Wazazi shida. Mwenyezi Mungu atampa nutku bi shahadataini hala al-mauti. Faida ya 23 na atatamka shahada mbili. Kutamka shahada mbili zama atakufa. Kutamka shahada mbili wakati atakufa. Talia.
Faida 23. Na haya yote ni makubwa haya. Haya ni makubwa sana haya. Makubwa kweli kweli. Sasa moyo wako ukishakuwa karibu na Mungu nini tena? Basi. Inna Allaha qaribun minal muhsinin. Ya 23, yanqati'u. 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 Kwa te nadhruhu. Nadhruhu kwa the. Na unayosema nadharuhu. Yanqati'u nadhruhu au yanqati'u nadharuhu an ghairi llahi. Yanqati'u nadharuhu au nadhruhu an ghairi llahi, itakatika, itakatika, itakoma kuangalia kwake, itakatika, itakoma, itatoweka kuangalia kwake. Nini? Sheikh nini? Asema Mwenyezi Mungu. Tafsiri inakaa vizuri. Yanqati nadharuhu au nadharuhu an ghairi llah. Itakatika kuangalia kwake visivyokuwa vya Mungu. Vile vya Mungu vyote macho hawezi kuangalia. Ya kile ambacho cha Mungu hakioni Sheikh. Hakioni.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Allah. Yaani wewe mletee mwanamke ambaye unajua ni mzuri dunia nzima, umweke hapo mlingoti hauinui turubai, muweke hapo, mumshike kichwa hivi, angalie hivi hivi, na mfungue na macho kabisa hivi, mlingoti hauinui turubai. Naeleweka hiyo? Watu wazima nyinyi, na hizi ndio za kwenu. Bali insanu ala nafsihi, yaani hawezi jambo ambalo sio la Mungu. Huku kwenye masimu mmejaa huku TikTok, ukiingia huku kuna tikitaka za ajabu. Ya ayyuhalladhina amanu qul lilmu'minina yaghuddu min, ndio hao, wala hawatiji kuambiwa wayahfadhu. Unaona hapo, naendelea kuangalia na mlingoti msimamo, yaani nakatika jambo ambalo sio la Mungu hawezi kuangalia. Hata rushwa, rushwa, lete rushwa. Kuna watu wengine wanakataa mpaka kuona, hata kuona. Usiniambie bwana, peleka huko bwana, peleka takataka huko. Na unakuwa adui. Wako watu, kuna vitu shekhe hawataki kuona kabisa. Yuko mtu mmoja kwa mcha Mungu sana, hata mwanaye wa kike, hata kama ni kadogo, kasirika kweli. Na ndivyo walivyokuwa wazazi wetu. Wazazi wetu walikuwa wanakasirika hata jinsi ya mkao wa binti wa kike. Wewe unakaje? Wewe. Sisi tunajiuliza huyu mama anahangaikia nini? Kumbe yale ndio alikuwa malezi yao. Sasa watu wetu wanakaa vyovyote mbele ya mtu yoyote. Vaa suruali. Wanavaa suruali au wanavaa shiru ali. Ya mwisho, tatafajaru. Tatafajaru.
Tatafajaru yanabi'u, tatafajaru yanabi'u
Yanabiu.
yanabi'u alhikmati, tatafajaru yanabi'u alhikma, inachimbuka, zinachimbuka, zinachimbuka chemchemu za busara, zinachimbuka chemchemu za busara. Hao watu wanakuwa na hikma kwelikweli. Mtu anaye huwa anakuwa na hikma sana. Faman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Ud'u ila sabili rabbika bil yatafajjar, zinachimbuka chemchemi za hikma. Sema neno moja linajaa kitabu. Sisi tumekuwa hikma hatuna. Hikma tumekuwa hata hatuna. Mtu anafunga mikono hapa, mwambie afunge hapa, ala sadri. Licha ya elimu hata hikma umekosa. Kwani huyo alofunga hapa hajafunga kifuani hapa, hajafunga kifuani hapa. Kwani kifua kinaanzia wapi kinaishia wapi? Katika mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa fadhadha. Fadhadha ni hiki kisehemu cha tumbo ambacho kimeingia hapa katikati ya mbavu na mbavu, ndio kinaitwa fadhadha. Zinapoanzia mbavu, mbavu zako ukishika vizuri, kuna kama vichongo kwenye mbavu zako. Ukishika vizuri, hasa ukilala chali, kuna kama vichongo. Sasa hii sehemu yenye chongo, hii sehemu yote hii kuanzia hapa ni nini? Ni kifua. Toka mnakotoka huko watu wameswali miaka, elimu yako ya miaka 4 unakuja kugombanisha watu wamefanya ibada miaka na wako sahihi. Shughuli kubwa sana. Toka hapa narudi hapa narudi hapa. An yauda ala ma kana alayhi qabla rukuu. Ndio hivyo. Hikma, alhikmatu dallatu. Yuko kijoroo walienda huwa wanakwenda wawili wawili hawa jamaa katega pale, kamata kijoroo moja moja akaruka, huyu akaruka, akaambia umeshikwa mjinga wewe, jinga wewe, na akili wewe. Nikamwambia sawa, siku zako zinahesabika, si ndio? Kwa hivyo kullu nafsi. Tena kwenye karatasi yetu tumeshamaliza hizo, tumekwenda kidogo kidogo sana. Haya, hii karatasi ilikuwa sina sababu ya kuileta, tungezungumza tu hizi kwamba maiti huwa nilikuwa sina sababu ya kuileta, lakini nimeileta tu. Mzee pale jana kanipiga soda 12. Sema hawa wana darasa vipi hawa? Hii ndio kama ile kamata dino. Kama unataka kuhudumiwa, kuhudumia, hudumia shekhe. Basi nikaamua kuleta hichi kitabu. Karatasi inatoka kwenye kitabu kinaitwa Taharatu, hakimo kwenye vile. Sababu kisa sikutaka kuleta, lakini kwa sababu mmenitekenya na mimi nimetekenyeka, basi Inaitwa taharatu alqulubi. Na unaweza kuambia umetoa wapi? Taharatu alqulubi wal khudu'i wal khudu'i wal khudu'i li'allami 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 alghuyub, li'allami alghuyub. Taharatu alqulub wal khudu' li'allami alghuyub, manake takaso la moyo na linatakasa unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Ni kitabu cha Sheikh Abdul Aziz Allama huyo Abdul Aziz Ad-Darini, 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 ukurasa uko pale. Ad-Darini, Ad-Dari, Ad-Darini, kuna re, kuna ye, kuna nuni mbele na ye. Abdul Aziz Ad-Darini huyu bwana amekufa mwaka 697, bado dunia inanyenya asali wakati huo. Teremka upate walama mata Malik bin Dinar. Teremka
على الإنسان كان أبواب
ni kama mstari wa 8 kutoka juu, 1 2 3 4 5 6 7 8, mstari wa 9, mstari wa 9 ni wa 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, mstari wa 8. Walama mata, sio hapo nakusudia, uone tu watu walivyokuwa. Walama mata Malik bin Dinar, alipokufa nani? Malik bin Dinar. Mara sema hao ni watu hao. Raa insanu, waliona watu, kaanna abwaba samai qad futihat, kama milango ya mbingu imefanya nini? Waliona watu, waliona, wangalia, watu waliangalia juu wakaona kama mbingu zimefunguka hizo. Wa munadu yunadi, na wakasikia mlinganiaji analingania, ala, enyi watu mliobaki duniani eleweni, inna Malika ibn Dinari, hakika Malik ibn Dinari asbaha min sukani janna, sasa hivi ameshakuwa katika wakazi wa peponi. Watu wanasikia sauti.
صلوا على النبي.
Sasa nakukusudia ni hapa chini sasa. Walama mata Kuz, walama mata Kuz ibni Wabara, zama alipokufa mtu mmoja alikuwa anaitwa Kuzu ibni Ibra. Walama mata Kuzu ibn Ibra, alipokufa mtu alikuwa anaitwa Kuzu ibn Ibra, raa insanu, waliona watu. Raa insanu, waliona watu. Watu gani? Ahli almaqbara, watu wa makaburini. Raa insanu ahli almaqbara, waliona watu makaburini. Allati dufina fiha, katika makaburi ambayo wamezikwa. Kharaju min quburihim, wametoka katika makaburi yao. Na unaweza ukasema raa nasu ahla almaqbara, Waliona watu waliokuwa pembezoni pembezoni makaburi kama ya kitangili hivi, watu wanaishi pembezoni kwa mzuri. Raa nasu, waliona watu ahla almaqbara, watu walioko watu makaburini, allati dufina fiha, ambayo amezikwa nani? Amezikwa Kuzi. Waliona kharaju min quburihim, wametoka kwenye makaburi yao, wa alaihim, na juu yao na kwao, hulalu bidhi, wana mapambo meupe. Hulalu bidhi, wana mapambo meupe. Faqala ma hadha, akasema leo nini? Leo mbona tuna makaburi kama kuna sufi sufi hivi makaburini huko, mbona tuna kama nyange nyange makaburini, watu wametoka na mapambo meupe. Faqala ma hadha, wakala nini nini nini? Faqila, wakasikia sauti inawasemeza, inawajibu, inawaambia inna ahla alqubur, hakika watu wapi
Kaburini.
wamefanyaje? Kasu thiyaban bidha, wamevishwa nguo au ni maiti mnaona wamevishwa nguo nyeupe mpya. Kasu thiyaba, wamevaa nguo bidha nyeupe. Hizo mnaona mapambo hayo meupe ni nguo watu wa makaburi wamevaa kwa ajili ya nini? Likhudumi, kwa sababu Kuzu kazikwa hapo. Huyo bwana kazikwa, kwa kuzikwa kwake hapo, hawa watu wote imebidi wavishwe nguo mpya, sanda mpya.
Sallu ala nabii.
Au ni watu wa la ilaha. Darasa letu tunaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Radiyallahu anhu.
Sisi tukienda itatokea nini? Mtu mmoja alizikwa mahala, kila siku kwenye kaburi lake wanakwenda mbuzi pale. Kuna Sheikh Nyango wanajua, kama mjui basi ni watoto wa mjini. Mbuzi. Tukiwa hai na salama, kesho tunafunga darasa letu. Kawaida huwa tunamalizia kwa dua kuombea tuliokuwa nao, akina Mzee Mtuma Ukwaju, kina Sheikh Mkandara, Abdul Qasim,